Serikali kupitia Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau imeandaa kampeni ya kitaifa ya kutoa chanjo dhidi ya magonjwa ya surua na rubela. Kampeni hii ina lengo la kuongeza kinga kwa watoto wenye umri wa kuanzia miezi 9 hadi miezi 59 kwa kuwapatia chanjo hata kama wameshapata chanjo hizo katika utaratibu wa kawaida wa kutoa huduma za chanjo. Napenda kutumia fursa hii kuipongeza Wizara ya Afya kwa kuendelea kutoa chanjo ili kulinda afya za watoto na jamii kwa ujumla wake. Kupitia kampeni hii, mkoa wa Shinyanga unatarajia kuwachanja watoto 300,193, ambapo jumla ya vituo 236 vya kutolea huduma za afya na vituo 123 vya muda vimeandaliwa kwa ajili ya kutoa huduma hii ya chanjo. Ndugu zangu wajumbe wote mnaoshiriki leo mahali hapa, kwenye eneo la lishe, mkoa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali unaendelea kupambana na tatizo la utapiamlo, hasa udumavu kwa watoto wetu ambao wana umri chini ya miaka 5. Mkoa umeweza kupunguza kiwango cha udumavu kwa watoto chini ya miaka 5 kutoka asilimia 32.1 kwa mwaka 2018 hadi asilimia 27.5 kwa mwaka 2022. Uzito pungufu umepungua kutoka asilimia 13.3 kwa mwaka 2018 hadi asilimia 8.6 kwa mwaka 2022. Na kiwango cha ukondefu kwa watoto chini ya miaka 5 kimepungua kutoka asilimia 4.3 kwa mwaka 2018 hadi asilimia 1.3. Mkoa wetu umeshuhudia mlipuko wa kipindupindu kuanzia mwezi Disemba 2023 mpaka kufikia tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2024, jumla ya wagonjwa 192 walibainika kutoka katika halmashauri tatu za Kishapu wagonjwa 109, Kahama wagonjwa 60 na Shinyanga manispaa wagonjwa 23. Yaani halmashauri ya Kishapu, halmashauri ya manispaa ya Kahama, halmashauri ya manispaa ya Shinyanga. Halmashauri ya Kishapu wagonjwa 109, manispaa ya Kahama wagonjwa 60, manispaa ya Shinyanga wagonjwa 23. Vifo vilivyotokea ni 6 kutokana na ugonjwa huu, ambako manispaa ya Kahama ni 5 na halmashauri ya Kishapu ni 1. Aidha, mpaka tarehe ya jana tulikuwa na wagonjwa 11 kutoka halmashauri za Kishapu, kata ya Maganzo, Mwigumbi na Songwa. Tunamshukuru Mungu, leo tumeamka hatuna mgonjwa mpya.
Tunazo kampeni za kila siku ambazo tunatoa katika vituo vyetu vya afya, lakini watu na kampeni tena ambayo tunaifanya kwa ujumla. Magonjwa haya ya surua na rubela huambukizwa kwa njia ya hewa yakiwa na dalili zinazofanana ambazo ni kama ifuatavyo: homa kali ikiambatana na vipele vidogo vidogo kuanzia usoni na vinaweza kuenea mwili mzima. Ugonjwa wa surua unaweza kusababisha madhara makubwa ikiwemo masikio kutoka usaha, vidonda vya macho vinavyoweza kusababisha upofu, pneumonia, utapiamlo, uvimbe kwenye ubongo na hatimaye huweza kusababisha hata kifo. Kwa ugonjwa huu wa surua unaweza pia kuleta madhara ya kuharibika kwa mimba kwa kina mama, mtoto kuzaliwa na ulemavu, mtoto wa jicho, matatizo ya moyo, kutosikia vizuri, mtindio wa ubongo, matatizo ya ukuaji wa mwili.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.